Oh, najihisi faraja kukupata, huzuni sina, yale maumivu yapo nyuma, kwa sasa sina tena. Moyo umeutuliza we mama, kiukoma nimekipata kisima. Ona hata mashaka sina mimi jamani, hisa meziteka bila yeye mitabani. Wanasema baili kwangu hana uchoyo, kanipa wake moyo, hajanipa penzi la kioo. Haniulizi chakula gani, ananipaga maboga, kajua napenda mtoto atanga. Ona vinguo vya kufanana, twatoka naye sale sale, maua unipatia za wale hey, yeah. Naanzaje kutomjali niwe mbali naye, habibi huyu wangu mwaya. Ona napendwa mwenzenu, napendwa.
E bana, inakuwaje? Matumaini yangu popote ulipo unatupata vizuri kama umesha subscribe channel yetu ya Varado Online TV. Naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the old world, that's my name. Ukiniita crush wa dadako hapo inakuwa imetosha sana. E bana, leo sipo mwenyewe kwenye exclusive interview yetu ya Varado Online TV. Tupo na mtu special ambaye nadhani ni mara ya kwanza kuonekana kwenye exclusive yetu ya Varado Online TV, lakini si mara ya kwanza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye TV zingine ama kwenye kazi zingine. Huyu hapa ni kijana ambaye bado anajitafuta, ni mwanamuziki. Bana, tutaenda kujua mawili matatu ni kwa nini amejikita kwenye mziki na lengo lake ni lipi hasa, ila bado ni chipukizi kabisa, bado anahitaji sapoti kutoka kwenu nyinyi mashabiki na nyinyi ambao mnatufuatilia na nyinyi ambao mna uwezo kidogo wa kumsaidia, au sio? Nisiwe mwongeaji sana, nisiwe mwingi wa maneno kama mtu ambaye anajioshea mbele ya umati wa watu. Unajua mtu ambaye anaficha tabia yake mbele ya umati wa watu ndo anaongeaga sana, lakini mimi sitaki kuwa huko. Kikubwa tu subscribe kama nilivyosema hapo awali, na hakikisha umebonyeza alama kengele. Mtu mwenyewe si mwingine, huyo hapa nipo naye. Bro, mambo vipi?
Safi.
Unyama?
Yeah.
Pengine wapenzi watazamaji ambao wanatazama kwa sasa hivi wangehitaji kujua tu kidogo angalau jina.
Naitwa Performer.
Right.
Yeah.
Kwa nini umeamua kutumia jina Performer?
Nimeamua kutumia jina Performer kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana mambo ya kuimba sana. Kwa katika kule kupenda kuperform ndo nikaona Performer inanifaa. Yeah.
Jua kifupi kuhusiana na maisha yako, ulianzaje mpaka kujikita kwenye swala nzima la mziki?
Kiufupi mi yani nipokuwa bado mtoto nilikuwa napenda sana kuimba.
Right.
Kwa mpaka sasa hivi nimejikuta sana nimekuwa mtu ambaye yani nimejigundua kwamba naweza nikafanya kitu. Yeah.
Yeah, right. Wakati uligundua kuwa wewe unaweza kuimba na unaweza kufanya kitu kwa sasa hivi, ni hatua gani ambayo uliochukua wewe kama wewe, na nyumbani walichukuliaje swala hilo la wewe kuingia kwenye tasnia ya music?
Mimi hatua ya kwanza ambayo nilichukua ni kuandika nyimbo na kuzihifadhi.
Right.
Yeah.
Yeah. Tumeshuhudia hapa siku za nyuma karibuni, umeweza kupostiwa na social media kubwa kubwa kama social media Millard Ayo na Trending na baadhi ya TV za hapa kwetu nyumbani tayari umeshafanya nao interview. Na natamani tujue kwanza, siku ile ya kwanza unapostiwa na Millard Ayo, wewe kama wewe ulijisikiaje?
Nilifurahi sana.
Yeah.
Yeah.
Right. Connection ya kupostiwa na Millard Ayo ulipataje wewe kama wewe?
Hiyo connection niseme tu ni kama bahati, kwa sababu mimi sina mtu yoyote ambaye anaweza nikasema kwamba ananisaidia isipokuwa tu kuna brother wangu ambaye anaitwa Desire, waga yuko nami bega kwa bega kunisaidia ili niweze kuyafikia malengo ya.
Yeah. Right. Ushawahi kuwaza kuandika muziki kwa ajili ya kuiuza ama ushawahi kuwaza kuwa wewe muziki yako ni ya kwako tu hauhitaji kuuza ili upate kipato?
Mi sijawaza kuandika miziki kuhusu kuiuza, yaani naandika miziki nikitegemea kwamba endapo kama nitapata mtu wa kunisimamia na mimi nitaweza kufanya kitu na mimi niwe kama wengine ya.
Right. Tumeshuhudia hapa kwetu nyumbani kumetoka wa vipaji mbalimbali hapa kwetu nyumbani, tukianza na kipaji cha music mpaka Dar es Salaam, tukianza na kipaji cha mpira mpaka Dar es Salaam. Kuna vipaji vingi vingi ambavyo vimeshatoka hapa nyumbani na kwenda kuperform huko mbali zaidi. Wewe kama wewe, siku moja ukipata fursa ya kwenda kuperform huko mbali, tutegemee utakuja na lipi hasa tofauti na watu wengine ambao wanalifanya huko?
Cha kwanza itakuwa ni jambo nzuri, nitajipatia big experience kwa sababu unapopata chance kama hiyo, ni must unapata experience na ni believe kwamba nitafanya vizuri ya.
Yeah. Right. Kwanza kabisa una umri wa miaka mingapi?
Ni 18.
Right. Umeshawahi kuwaza kuingia kwenye mahusiano?
Yeah.
Yeah. Lakini kwa sasa hivi umechukua hatua gani kwenye mahusiano yako, ama ndo hutaki kuingia kwenye mahusiano kwa sasa hivi, lakini umeshatuambia umeshawahi kuwaza?
Nishawahi kuwaza. Unajua mtu anapokuwa yani kijana, mawazo haya hayawezi yakakosekana. Ila kwa sasa yani kutokana na hali yenyewe, yani kusema kwamba niingie kwenye mahusiano naona no, kwa sababu siku hizi unajua wanapenda yani wenye mavumba ya.
Yeah. Right. Natamani tuzungumzie nyumbani, swala lako la mziki walilipokeaje?
Nyumbani swala la mziki wanaipokea vizuri, lakini japokuwa kuna muda mwingine changamoto hazikosi. Yeah.
Yeah. Natamani kujua mpaka hapo ulipofikia unajihisi upo eneo gani, upo hatua gani, upo ndo bado upo mwanzo, upo kwa kati, ama ndo umeshapiga hatua kabisa, umeshatoka kati?
Mimi sijapiga hatua yoyote, ndo niko zero kabisa, yani sijafika popote kweli. Yeah.
Pengine wapenzi watazamaji ambao wanatazama kwa sasa hivi, ungehitaji wakufanyie nini hasa?
Nahitaji support kubwa kutoka kwao kwa sababu mimi nikiwa peke yangu siwezi, nahitaji kushikwa mkono. Na believe kwamba nikishikwa mkono naweza nikafanya mambo zaidi na zaidi, lakini nikiwa peke yangu siwezi chochote kweli. Yeah.
Right. Pengine wale ambao wanatazama wanaweza kujiuliza, bana, tumeongea mambo mengi sana kuhusiana na mziki na bwana performer. Okay? Lakini hawajaona experience yoyote ama hawajaona wanaita sijui wanahitaji kwa lugha ya Kiswahili ili nieleweke. Yaani waonyeshe kidogo angalau waamini kuwa wewe ni mwanamuziki. Waimbie kabisa kidogo tu.
Okay.
Imekuwa asubuhi, uwanja wa mapenzi moyoni umechafuka, na mimi sitaki kuufagia upendo uende. Si unajua yangu lo ni ndogo ni ndogo, hasa ikipendaye, ndo maana ukiwa tofauti baby unaniumiza ndani ndani. Bado najiuliza ni nini kinakuumiza, bado najiuliza ni nini sijakiweza, bado najiuliza ni nini kinakuumiza baby. Oh baby utaniwaua, Baby utaniwaua, yeah. Baby utaniwaua, oh, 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 oh. Baby utaniwaua, baby, baby, oh, oh. Sio lazima niwe na noti, unanipa upendo tu vyovyote popote, na unanipenda sana. Sio Dangote, sio Kiba, mimi sina jina, sina chochote, sio mbunge, sio waziri, sina heshima, ila unanipenda sana sana, tena unanijali mama, oh. Yeah.
Right. Okay. Ngoma hiyo ambayo umeimba hapo, wakati ulipokuwa unaitunga ulihisi kitu gani ama uliwaza kitu gani mpaka utunge ngoma kama hiyo?
Hiyo sio ngoma yangu na ni ngoma ya msanii ambaye ni anajulikana kwa jina la Vanilla.
Right.
Yeah.
Kwa nini umeamua kupiga nyayo za Vanilla?
Nimeamua, imekuja tu, imekuja.
Yeah.
Yeah.
Right. Una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Na kama albamu ya.
Yeah. Right. Tutegemee kwenye platform za YouTube unapatikana ama ndo bado kabisa mjawaza ama ndo bado mpo kwenye process za kuanza upload nyimbo moja moja?
Tuna plani kwamba tunaweza tukaposti. Kuna song ambayo ya maisha ambayo tayari na believe kwamba Mungu akibless inaweza ikapostiwa. Na believe kwamba kwenye hizo platform ambazo umezungumzia kwamba labda Mungu atakuwa amejalia, Tutaweza kupost ya.
Au sio?
Yeah.
Okay, tumalize na jambo la mwisho kabisa. Unawaambia nini mashabiki ambao wanatazama kwa sasa hivi?
Kitu ambacho nawaambia na yani niseme tu asante kwa kututazama. Alafu kitu chengine niseme kwamba naomba support kubwa. Maana nikiwa peke yangu mimi siwezi, lakini nikishikwa mkono na believe kwamba naweza nikafanya zaidi na zaidi, lakini nikiwa peke yangu mimi si chochote, siwezi kweli. Yeah.
Right. Bana, mnamsikia ni performer. Kikubwa tu ni kumshika mkono, bila mkono wenu hawezi chochote. Unajua hakuna mtu yeyote ambaye anayejiweza kwenye hii dunia bila kushikwa mkono na mtu mwingine, lakini maisha tunazidiana. Kwa kile kidogo ambacho unacho, jaribu kumtafuta, basi msapoti kwa hiki kidogo ambacho anacho. Ni kipaji kinaweza kukusaidia wewe na ikakusaidia yeye na familia yake kiujumla, na kwa jamii pia ambayo inamtazama kwa sasa hivi. Kikubwa tu hakikisha umesha subscribe channel yetu, na mimi ambaye naongea hapa si mwingine ni Mr. Baro. Tukutane siku nyingine.